Na visa vya ukatili wa kingono na kijinsia dhidi ya watoto wa kiume vimeangaziwa na wakati wa maadhimisho ya Blue Umbrella Day. Wadau wanasema watoto wengi wa kiume wananyamaza kutokana na hofu hiyo ya kwamba kuna aibu na unyanyapaa katika jamii, hali inayochangia kutokuwepo kwa takwimu sahihi. Kupitia kauli mbiu ya mwaka huu ya Vunja Kimya, Linda Watoto wa Kiume na Imarisha Familia, wadau wanaangazia umuhimu wa familia katika kulinda watoto na huku visa vingi vikidaiwa kutokea majumbani.
Undugu Society of Kenya has been here for 53 years and has been dealing with the most vulnerable youth, most vulnerable children, especially who do not have child protection mechanisms because they are still connected. We have a number of models that we employ. So the first model is the community child rights clubs, where we mobilize children in the community to understand their rights and to speak about violations that they are faced with. These clubs have helped us gather information and data which indicates that the data that is in government or mainstream state agencies is not correct, that there are many young boys and children who go through sexual and gender-based violence, yet nobody speaks about it.
Singependa wengine walelewe, kwa sababu venye nililelewa ni kuwa mwanaume halii, hawezi kutoa machozi yake, hawezi kusema kama kuna kitu kimemkwaza, aweze kuongea. Pia vile vile mwanaume anaambiwa yeye anafaa kuvumilia. So unakuta wanaume wengi venye wanakuwa kuwa unaambiwa wewe usilie watoto kwanza, vijana. So unaona pale nyumbani wanakaa wanaona mwanaume halii, mwanaume hasemi mambo yake, ukisema unakaa kama mwanamke. Iondoke hiyo dhana hiyo.
Mpango wa Okoa Jamii chini ya usimamizi wa